Allah ambaye anakwenda kwenda jambo sababu ambazo za mwenye kutubu
Yule ambaye anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi. Akizungumzwa
kuhusiana na nyayo na kuangalia sisi ambayo inayoleta
leo hii pia hatumsahau na kuzungumzia ambayo baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fi Alquran Alkarim. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tulizungumza kuhusiana na matunda ya mwanadamu mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida anazozipata mbalimbali nyingi tu ambazo tulizozungumza. Tulisimamia katika kipengele cha 7 kwamba tukasema mtu ambaye mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa matunda anayoyapata anakuwa amechuma mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanamdhihirikia huyu mtu. Mwenyezi Mungu anampenda, anamlinda na kila baya, anamwangalia kila anapokwenda, anamneemesha na neema mbalimbali ambazo anazipenda yeye Mwenyezi Mungu kwa mja yule. Na kubwa zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu anamchukua yule mja wake alafu anamuingiza katika pepo. Ndugu zangu katika imani, tukihamia katika kipengele kingine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa anampenda mwanadamu ambaye anayetubia kwake kwa kusema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, pia kuna manzila nyingine ambayo yule mwanadamu anaipata kwa Mwenyezi Mungu kwa kile kitendo chake cha kutubia. Ndugu zangu katika imani, manzila nyingine ambayo anaipata, matunda mengine anayoyapata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali na kupenda, anafurahia ile tauba ya mwanadamu kulikoni yule mwanadamu mwenyewe anavyofurahia tauba yake mwenyewe. Yani vile unavyofurahi moyo wako kwamba umewezeshwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi kuliko ni wewe mwenyewe mwenye tauba. Ndugu zangu katika imani, hii inaonyesha ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda mwanadamu pindi anavyotubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia furaha ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake pindi anapompa taufiki ya kutubia, alafu yule mwanadamu akatubia, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipokea ile tauba yake. Amefananisha na mtu ambaye anayetembea katika jangwa akiwa na mnyama wake, tuseme ngamia au farasi. Yule ngamia amebeba kila kitu chake, nguo zake anazozivaa, chakula chake yule mwanadamu, maji yake ya kunywa, yani kila kitu ambacho alichokuwa amefungasha kwa ajili ya safari yake amekiweka kwenye mgongo wa yule ngamia. Baada ya yule ngamia kuondoka na yule bwana, wakapita katika jangwa. Walivyopita katika jangwa, yule bwana akachoka. Baada ya kuchoka Akaamua ateremke juu, ateremke chini ya kipandwa chake. Baada ya kuteremka kwenye kile kipandwa, akamchukua yule mwenye akajipumzisha chini ya kivuli. Baada ya kujipumzisha chini ya kivuli, kulingana na joto ni kali, alafu ni katikati ya jangwa, hakuna mtu, kule anakokwenda bado hajafika na huko alikotoka ni mbali. Baada ya hapo kausingizi kakampitia yule bwana kwa sababu ya mchoko. Baada ya kuchoka, yule ngamia akaondoka na kila kitu alichokuwa nacho yule bwana yule. Yule ngamia baada ya kuondoka akaenda zake huko. Yule mtu alipoamka akakuta hakuna mnyama wala hakuna lolote, na pia athari kwamba amekanyaga wapi pia yule bwana haoni. Akakaa chini yule bwana akachanganyikiwa, akaamua kutembea, akazunguka huku na huko, yule mnyama akamkosa, akakosa kila kitu. Alafu mbaya zaidi kwamba yule mtu anahitaji anywe, anahitaji ale, anahitaji avae, abadilishe nguo, anahitaji mahitaji mengine mbalimbali ambayo tayari yule ngamia ameondoka nayo. Kisha yule mwanadamu alivyokata tamaa akawa anasubiria kifo tu mwenyewe, kwa sababu kiu kitamuua, njaa itamuua, Alafu mazingira aliyokuwa nayo ni jangwani, ni vumbi tupu. Akaamua tena arudi kwenye ule mti wake akajipumzisha. Baada ya kujipumzisha yule bwana anakaa mwenyewe, la haula wala quwwata illa billah, hana lolote la kufanya. Mara usingizi ukampitia. Usingizi ulivyompitia yule bwana, ile kuamka anakuta yule ngamia amesimama mbele yake na kila kitu chake. Sasa yule mara kutahamaki hivi anamkuta yule ngamia, akasema kwa sauti ya juu, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba ninakushukuru sana, lakini wewe ndio mja wangu, mimi ndio Mola wake. Anasema akhtaa bishiddati lfarh, amekosea kusema, lakini kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo kubwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu furaha yake anavyofurahia mja anapotubia ni zaidi ya huyu mja mwenyewe katika hali kama hii. Ewe ndugu yangu katika imani, kwa nini hatutaki kumfurahisha Mwenyezi Mungu? Tujitahidi kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Mungu anafurahi, lakini hii yote Mwenyezi Mungu haimfai chochote, ni kwa faida yetu, ni kwa manufaa yetu. Ndugu yangu katika imani, angalia vile Mwenyezi Mungu anavyofurahi. Bwana huyu amekosea, amezungumza maneno ya ushirikina, tena alikuwa anastahili aingie motoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya kuwa ni katika watu wa peponi, kwa sababu amekosea kwa furaha iliyokuwa kubwa, kwa vile alivyoona yule ngamia yuko mbele yake na ana kila kitu, na wakati ule tayari alikuwa anahitaji. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi sana, anafurahia pindi unapotubia, kama tulivyoona anavyofurahia huyu bwana wakati alivyoamka akamkuta yule ngamia wake amesimama mbele yake, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ndo Mola wako na wewe ni mja wangu. Yule bwana akakosea, lakini pamoja na kukosea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefurahi zaidi na akamuingiza peponi. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa matunda ya tauba kwamba Mwenyezi mtu anapotubia, miongoni mwa matunda faida anazozipata yule aliyetubia, anna tauba, kwamba inakuwa ile tauba sababu min asbabi rizqi, ni moja miongoni mwa sababu zinazomfanya afunguliwe riziki zake. Ndugu yangu katika imani, wewe unaipupia kutafuta riziki, unaipupia kutafuta maisha, unaihangaika huku na huku kutafuta dunia, kumbe siri ya mafanikio yako pia yapo katika tauba. Utubie kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akuruzuku. Hakika tauba, ndugu yangu katika imani, ni moja katika sababu za kupata riziki. Tauba ni moja katika sababu za kupata chumo, Riziki yako inapanuka, riziki yako inakuwa kubwa pindi unapotubia kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ewe ndugu yangu katika imani, unajua kuwa tauba ni sababu ya mvua kunyesha, sababu ya neema kuwa nyingi, neema zinapanuka mbalimbali ikiwemo mvua, na mvua ni neema kubwa. Mungu anasema wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja Linukhrija bihi habban wa nabata wa inaban wa qadhiba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba. Mungu anasema kwamba tumeteremsha mvua ili ioteshe mimea, ioteshe matunda, ioteshe chakula, mahindi ndugu zangu, mpunga, mtama na vingine vingine vingi ambavyo vinavyosababishwa na mvua. Sasa mvua zinapokatika, miongoni mwa sababu zinazofanya ile mvua inyeshe tena ni wewe na mimi ndugu zangu katika imani kwenda kumpigia goti Mwenyezi Mungu na kutubia kwake. Ewe ndugu yangu katika imani, usisahau ya kwamba kutubia kwa Mwenyezi Mungu miongoni mwa matunda yake Mwenyezi Mungu anauponyesha ule ugumba uliokuwa nao wa kutokuzaa. Kuna watu ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu awape subra, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wana mtihani wa kukosa watoto katika maisha yao. Na mtoto ni neema ndugu zangu, ni neema, lakini wakati huo huo ni neema na ni fitna, ni majaribio. Mwenyezi Mungu anakuangalia ndugu yangu katika imani. Mwenyezi Mungu anakupa watoto, Mwenyezi Mungu anakupa mali, lakini pia ni mtihani kwako. Miongoni mwa mtihani mkubwa ni watoto, kwamba ni namna gani utakavyowalea vizuri, haki zao utawapatia. Na hapa kuna wakfa kwamba kuna wengi katika wazazi wanabagua watoto wao. Yani mtu anapotaka kugawa zawadi kwa wale watoto wake, anabagua, huyu anampa ama huyu anampa na huyu hampi, huyu pengine kampa kizuri, huyu kampa kibaya. Ndugu zangu katika imani, watoto wanatakiwa wapewe haki sawa. Wanachuoni wametoa wale watoto ambao wana takhasus tofauti. Mfano, na mtoto wako anasoma kuliatul handasa, mambo ya engineering, na huyu mwingine anasoma kuliatu tib, huyu mwingine anasoma katika faculty of medicine. Sasa wale watoto wako utakapotaka kuwanunulia vitu vinavyoambatana na masomo yao, hapo huwezi kufanya uadilifu. Yule wa medicine utampa vitu ambavyo vinavyoambatana na medicine, na huyu wa engineering utampa vitu ambavyo vinavyokwendana na nini, na takhasusi yake. Huyu wa sheria utampa vitu ambavyo vinavyoendana na sheria yake, na huyu wa kompyuta utampa vitu ambavyo vinavyokwenda na nini, na kompyuta. Lakini vitu ambavyo ni am, mavazi na nini, wote unatakiwa uwape haki sawa. Watoto wengi wamedhulumiwa ndugu zangu. Unaweza kukuta mtu pengine anafadhilisha watoto wake wa kike, pengine mtoto wake wa kike fulani kamnunulia kiwanja fulani, kamnunulia sijui ana viwanja viwili, huyu mwingine ana viwanja vitatu, mwingine hata hana hata kimoja. Sasa wewe hapo unakusudia hawa watoto, wewe baada ya kuondoka, yani wewe waishi vipi yani? Kwa sababu wana nafsi, na nafsi siku zote inapenda tarafu, inapenda kujinyanyua, inapenda kujitanua, inapenda kujiona yenyewe ni bora. Sasa unapokuwa watoto wengine unawafadhilisha, unawapa hivi, hawa wengine unawapa vingine, basi ujue haufanyi uadilifu, hauna nia nzuri wewe. Utakuja baadaye kuwagombanisha kiasi kwamba mpaka baadaye utakosa dua yao, na pia isitoshe wao kwa wao pia watakuwa wanagombana. Uislamu unakuamrisha wewe baba uwe mwadilifu katika kugawa watoto, katika kuwapa watoto zawadi. Uwe mwadilifu katika kuwapa watoto matumizi. Watoto wote wanakwenda shule, wape ada sawa, yani pesa za matumizi sawa, pocket money. Japo kwa pengine ada zao zimetofautiana, huyu analipwa hivi na huyu anamlipia hivi, lakini pesa zao za matumizi wape sawa. Pesa za kununua nguo wape sawa. Usimfadhilishe huyu kuliko ni huyu. Ndugu yangu katika imani, sasa kuna watu wamekosa mtihani, Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa kukosa watoto. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape subra na Mwenyezi Mungu awafungulie riziki za kupata watoto, ili na wao pia waweze kufurahisha nafsi zao. Lakini pia wasisahau kwamba wasifike mbali kiasi kwamba waende kwa waganga, waende wakafanye vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo vitawaingiza katika mtihani. Wajue kwamba tatizo walilokuwa nalo ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayegawa watoto. Huyu anampa watoto wa kike, huyu anampa watoto wa kiume, huyu anamchanganyia wa kike na wa kiume, na anamfanya yule anayemtaka kuwa ni mgumba. Sasa ugumba, yani mtu kutoka kupata watoto, Sasa miongoni mwa dawa zake ili, yani tiba ili uweze kupata watoto, miongoni mwa tiba hizo ni mtu kujilazimisha kuwa ni mtu mwenye kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika imani, katika matunda ya uchamungu, katika matunda ya kutubia, matunda ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida za ambazo unazofaidika nazo pindi unapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema kitu cha kwanza ni kutubia ni moja katika sababu za kuingia, ni moja katika sababu za kupata riziki. Riziki zako kama ni finyu, ukitaka kuzipanua basi unatakiwa uwe ni mwenye kutubia sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ndugu yangu katika imani, miongoni mwa sababu za riziki, ukitaka riziki, miongoni mwa sababu ambazo miongoni mwa faida ambazo zinazoletwa na tauba, tumesema riziki zinafunguka, mvua zinakuwa nyingi, na pia ni moja katika dawa ambazo zinazotibu ugumba. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayathibitisha haya pale aliposema katika Qur'an, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Ndugu yangu katika imani, hebu tusimame tuzingatie katika aya hizi zinatulea sisi tuwe vipi. Aya hizi zinataka sisi tuweje ndugu zangu? Tunafaidika nini na hizi aya ambazo tulizozisema zinazothibitisha kwamba mtu anapokuwa na tauba, anapofanya tauba akamtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamfungulia riziki, Mwenyezi Mungu anateremsha mvua, Mwenyezi Mungu anampa watoto, Mwenyezi Mungu anaipanua riziki yake, Mwenyezi Mungu anateremsha mvua. Ni vitu gani, ni aya gani ambayo imekuja kuthibitisha swala hili? Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum. Wakati alipokuwa akizungumzia kisa cha Nabii Nuh, wakati ambao alilingania watu wake wakakataa kumkubalia, akawa anashtakia kwa Mwenyezi Mungu, akasema mpaka nimejaribu kuwapa gold chance, fursa dhahabia, fursa nzuri ili waweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema muombeni tauba Mwenyezi Mungu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, jitahidini kukiri madhambi yenu, kumshtakia Mwenyezi Mungu madhambi yenu, kumwomba Mwenyezi Mungu ili awasamehe madhambi yenu. Fa innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni sighatul mubalagha kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe sana. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia jamani, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, muombeni maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu, hakika Mwenyezi Mungu kana ghafara, ni mwingi wa kusamehe, anasamehe madhambi yote. Anasema baada ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu mkatubia kwake, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawateremshia mvua nyingi yenye matunda, yenye manfaa, mvua ambayo mtanufaika nayo, itawateremshia chakula, itawateremshia kila kitu ambacho mnachotaka nyie. Ardhi itaotesha, wanyama wenu pia watafaidika. Yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum biamwalin wa banina, atawapeni mali, atawapeni watoto. Wayumdidukum biamwalin, kwa kufanya kwenu tauba, kwa kutubia kwenu kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli, yumdidukumullah, Mwenyezi Mungu atakupeni nguvu kwa kuwapa mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atakupeni mabustani mazuri, kwa sababu tayari mvua imenyesha, mvua yenye baraka. Mungu atakupeni mabustani mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni mabustani yenye matunda matamu. Wayaj'al lakum anhara, na pia hamtapata kiu, hamtakuwa na shida ya maji. Mwenyezi Mungu atapasua mito. Haya yote ndugu zangu ni matunda ambayo yanayotokana na nini? Na mwanadamu kufanya tauba. Ewe ndugu yangu katika imani, Tujitahidi ndugu zangu katika imani kufanya tauba, kheri hizi zitupite. Lakini tunapokuwa ni wagumu wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu, tukawa ni wagumu wa kufanya ibada, tukawa ni wagumu wa kukiri madhambi yetu, tukawa ni wagumu wa kumwelekea Mwenyezi Mungu, tukawa ni wagumu wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hata siku moja haya hatutaweza kuyapata. Hebu angalieni ndugu zangu mambo yanayotokea. Mvua hazinyeshi, riziki zimekuwa ndogo, vyakula vimepanda bei ndugu zangu. Hayo yote kwa sababu yetu sisi. Ewe ndugu yangu katika imani, jitahidi sana ndugu yangu, jitahidi sana ndugu yangu kufanya ibada, jitahidi sana kumlilia Mwenyezi Mungu. Kheri hizi zikupite. Zikipita ndugu zangu, hizi kheri zinawaathiri mpaka na wanyama walioko mapolini. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahadi tayari ameshatupa kwamba tukimuomba msamaha tukatubia kwake, basi itakuwa ni sababu ya kutufungulia milango ya mali. Ikiwa sisi papa yetu ni kupata mali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siri ya kupata ile mali iko katika tauba. Ikiwa shida yetu sisi ni kupata mabustani mazuri yenye matunda mazuri, basi siri kubwa ya hayo mabustani yako katika tauba. Ikiwa shida yetu ni watoto, Ikiwa shida yetu ni watoto ndugu zangu, basi siri ya kupata watoto yako katika tauba. Ikiwa shida yetu ndugu zangu katika imani ni kufunguliwa kwa riziki, riziki kuwa pana, basi siri yake kubwa iko katika tauba. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nikawaambia muombeni radhi Mwenyezi Mungu, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale mliyoyafanya. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakupeni mvua, mvua nyingi, na atakupeni mali na watoto, na atakupeni mabustani, na atakupeni na mito. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu ameichukua, hawezi kukhalifu ahadi yake ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa matunda ambayo yanayoletwa na tauba, dukhulul janna. Hili ndio kubwa zaidi ndugu zangu, ni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuitafuta hiyo pepo kwa kufanya tauba, kwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu madhambi yetu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, kwa kutubia kwenu kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni madhambi yenu. Wayudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atawaingizeni peponi, atawaingizeni katika pepo ambayo pepo hiyo inapita chini yake mito mbalimbali ndugu zangu, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya maji mazuri, mito ya pombe, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyothibitisha katika Qur'an. Ndugu yangu katika iman, Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Hao ndio watu wa peponi. Hao ndio watu wa peponi, wataishi ndani ya pepo milele, hawatakuwa na huzuni ya aina yoyote. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya matendo mema, tujitahidi kumtukuza Mwenyezi Mungu, tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ili aweze kutuingiza katika pepo yake. Ndugu yangu katika imani, tauba ina matunda mengi sana. Tauba ina matunda mengi. Haya yote ambayo tuliyoyataja tujitahidi kuyaweka katika akili. Wale ambao walioyaandika wajitahidi kuyaweka vizuri, kuyapanga vizuri, ili waweze kueneza dawa kwa wale ambao hawajafanikiwa kuweza kusikiliza halaka kama hizi za ilmu, halaka za baraka, halaka ambazo ni za amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ndugu yangu katika imani, tukiwa tumemaliza kueleza matunda ambayo yanayoletwa na tauba, tuingie katika kipengele kipya kabisa ambacho kitatuelezea kaifa tuhaqiqu taubatan nasuha, ni namna gani utaweza kuipata tauba ya kweli, ni namna gani utaweza kuwa na uhakika kwamba tauba niliyoipata ni tauba niliyoifanya ni tauba ya kweli. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, birruju'in ila Allah. Ndugu Ndugu zangu katika iman, ni mwanadamu kurejea sasa kwa Mwenyezi Mungu, walfirarun ilaihi, na kukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio moja miongoni mwa vitu vinavyoonyesha, ni miongoni mwa vitu vinavyoonyesha ni alama ya kukubaliwa toba yako. Ndugu yangu katika iman, ukitaka kuona tauba ya mwanadamu imekubaliwa, mwanadamu tauba aliyokuwa akiifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikubali, kuna alama zake. Ndugu zangu katika imani, kuna vitu vinatakiwa vionekane kwa mja ili kweli kwamba ile tauba iwe imefanya kazi. Jambo la kwanza ni mtu kumuona kila anachokifanya anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akimwita anaitika, Mwenyezi Mungu akimkataza anakatazika, Mwenyezi Mungu akimwamrisha anafanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, ni kurejea mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Lianna almalaika, kwa sababu malaika alladhi yaktubu sayiat, ambaye anayeandika mema, la yaktubu, haandiki illa ba'da 6 saat. Angalieni rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika anayeandika mema, kwa sababu malaika anayeandika maovu haandiki maovu ya mwanadamu isipokuwa kwa kupita masaa 6. Masaa 6 yanapopita kwa wewe, yani unapofanya dhambi, malaika anayeandika maovu hakuandiki wewe mpaka masaa 6 yapite. Yale masaa 6 yanapopita haukutubia, basi anakuandikia kosa moja tu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi sahihi ambayo ameisahihisha Imam Muhammad Imamu Albani rahimahullah fi sahih al-Jami', anasema inna sahiba ash-shimal, hakika yule inna sahiba ash-shimal, hakika yule malaika ambaye anaandika maovu aliyoko katika upande wa kushoto wa mwanadamu, la yarfa'u al-qalam, hainyanyui kalamu yake ili kukuandikia maovu wewe, anil abdi, kwa mja Muislamu, al-mukhti, aliyekosea, illa baada 6 saat, isipokuwa yanapopita masaa 6. Unapokosea ukafanya dhambi, yule malaika anakusubiria takriban masaa 6 ili uweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in taba alqaha, pindi mwanadamu anapotubia basi yule malaika anaacha, haandiki maovu, anamwandikia yule malaika wa mkono wa kulia anaandika thawabu kwa kule kutubia kwako. Wa illa kataba alayhi sayi'atan wahida, na kama yule mwanadamu hakutubia basi yule malaika anamwandikia ovu moja. Ndugu yangu katika imani, ni rehema gani ya Mwenyezi Mungu tunayoitaka sisi? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azithibitishe ibada zetu, azikubali tauba zetu. Tunaendelea ndugu zangu katika kueleza alama zinazoonyesha mtu kwamba tauba yake imekamilika. Tukutane tena, usitoke kwenye TV yako ndugu zangu. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Watu mwanadamu ambaye
Hawaelewi. Yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani akayunus kwa watu ambao hawaelewi,
isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kuongeza meno baada ya kwenda ndugu yangu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
akizungumzia kuhusiana na
nyayo leo hii
pia hatusahau na kuzungumzia
kuangalia alama ambayo inayorekebisha Mwenyezi Mungu
baada ya kwenda uamini ya kwamba hakuna
Mtume alayhi salatu wassalam.